Kunyamba. Watu wamejaa hapo, watu wa koti kubwa. Hiyo matusi ni yenu wote, Mr. Speaker, si yako peke yako. Wacha kukufa kwa matusi ya watu wengine pia. Wewe naye tunajua wewe number one kwa kunyamba, lakini si yako peke yako. Mr. Speaker, hii ya bibi na mtoto hii speaker, hiyo naye siwezi jua, lakini hii ya kukula na kuua, Mr. Speaker. Halafu tena saa hii mada imeletwa hapa ati Nairobi watachukua viti zote, na Omanga nimeona ameama UDA, ameenda kwa hiyo chama. Omanga, wewe unaenda kwa chama inasikia party leader wenu anakula na anaua, na wewe uko na nyash, unataka kukufa haraka kwa nini? Wewe toka kwa hiyo chama, mwenye hiyo chama anakula na anaua juu anajua face to face hivi, man to man hivi, Gachagua hawezi tongoza msichana kubali. Na mkitaka kujua nasema ukweli speaker, tuseme sasa wewe dada yako sasa amekutana ama wewe sasa ukiwa msichana ukutana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua venye anakaa anaweza kuambia ati, anaweza kuita hata babe, ati babe, mimi nakupenda, you look handsome babe. Rigathi Gachagua hawezi sema vitu kama hizo. Kwa hivyo Mr. Speaker, Rigathi Gachagua hiyo kitu ya Ruto alisema, Rigathi Gachagua lazima tu akule na uwe, hawezi tongoza Mr. Speaker. Na hiyo kitu imeleta shida. Nimeona mpaka Dorcas bibi yake ametoroka. Mr. Speaker, leo Rigathi Gachagua sasa analala longi venye ule jamaa analala longi Mr. Speaker. Kwa sababu huyo bibi yake ameona kama bwana yangu anakula watoto na anaua Mr. Speaker. Na mimi je, mimi nitafanya aje? So bibi yake pia leo amemwacha Rigathi Gachagua saa hii analala longi ya jeans kama mimi Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wacha kujibiana na Rigathi Gachagua. Hii mambo ya matusi nichukue niweke kwa gari yako hapo kando. Mtu yoyote amekutusi wewe unaniambia tu mwenye ananyamba, mimi ndio nasema. Wewe usiseme. Wewe niambie tu huyu alikula msichana akaua. Mimi ndio niseme kwa sababu mimi ndio nimeruhusiwa kusema mambo kama hiyo Kenya. Mr. President William Samoei Ruto ndugu yetu, wewe usiwahi sema kitu kama hiyo. Tunajua ni ukweli wananyamba, lakini usitukumbushe. Wacha mimi ndio niongelee hiyo mada. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada ya ODM. Winnie Odinga ako na akili. Amehama kwa wale wakora wawili. Umejua Mr. Speaker, mimi niko kwa broad based government na mimi boma yetu ni ODM. Mtu ako hapa Mr. Speaker, mtu kama Kennedy Songa Songa anasema yeye ako one term, na ukimuuliza wewe uko chama gani? Sisi tunalinda mwananchi. Unalinda mwananchi, unalinda mwananchi na wewe mwenyewe umevaa kinyasa hujalindwa. Si ujilinde kwanza Mr. Speaker. Mwingine anasema ati yeye analinda mwananchi na Yesu lawyer. Meno saba ana. Si kwanza ulinde meno yako. Mr. Speaker, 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 mimi nakasirika sana. Speaker, mimi nakasirika sana. Mr. Speaker, mimi nakasirika sana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, ni protect kwa vibogoyo. Ni protect kwa vibogoyo. Mr. Speaker, oya madam, oya madam. Mr. Speaker, madam kidogo, madam kidogo. Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana. Order, order bwana.
Endelea, endelea, endelea.
Wanani heckle speaker.
Order wewe.
Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana saa hii. Unarudi kwa nyumba, unauliza mtoto mama ako wapi? Ati mama ako bunge la Mwenja Karanda atusia na nywele sosi. Ni kitu mbaya sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mtu ako kwa one term, anasema yeye analinda mwananchi Mr. Speaker. Kama yeye mwenyewe akulinda mwenye alimpiga meno Mr. Speaker, atalinda nani Mr. Speaker? Mwingine anaitwa Nuru Malobo Kanga. Ndevu ya hii ya hapa inafika huku na analinda mwananchi. Si kwanza nunua hata wembe ya kununua ya kunyoa ndevu Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia watu wa one term. Winnie Odinga jana amerudi kwa ODM original yenye iko na certificate na amesema mtu asiwahi tumia jina ya baba yake. Mtu akisikia tu Winnie akisikia tu mtu amesema ati Raila aliniambia. Winnie Odinga alituuliza kama yeye ndio mtoto ya Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga hajaongea na yeye. Raila Amolo Odinga alimwacha kwa two term. Wewe ni nani ukuja hapa Jacaranda ati Bukusu wametoka Bungoma?
Anasema Raila aliniambia. Wewe Raila hakuambia, enda uulize Yesu wa Tongaren kijana yenu. Wacheni kusumbua Raila wetu. Mwenye anafaa kuongeleza Bukusu ni Jehovah Wanyonyi, Yesu wa Tongaren ama Goliath wawili, si ati Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, wale watu wenye bado wanaimba one term ni sisi ndio tumewatuma huko ili waibie wa Kikuyu. Ni sisi ndio tumewatuma. Ukiona Songa Songa, hiyo ni project yetu tumetuma waibie. Ndio kwa maana tunamwambia akuje hapa na kinyasa ili mumnunulie longi. Yesu Lawyer ni sisi ndio tulimng'oa meno, mumfueke hiyo meno. Nuru Okanga ni sisi ndio tumeweka hapo, munyoe hiyo ndevu. Msipofanya hivyo, tumewapea mwezi 2 wanarudi nyumbani. Kwa hivyo mjipange. Spika, tunaongelea mambo ya siasa.
Kwani Ruto ako hapa? Ruto ako hapa? Aya, nyuma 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 kidogo.
Msiingie sana. Yes, msiingie sana.
Order, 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 in order, in order, in order.
In order, please.